Kate, I love you so much.
Yes.
Umesimama na mimi pamoja na mtoto for all this time.
Yeah.
I treasure you so much kwa vile unajitolea sana kuchunga familia.
Okay.
I miss you. Can we hook up today? Thanks.
Hey, bro. You know, eh?
Nimepokea. I'm
I'm taking hubby for a checkup, but I'm yours for the weekend.
for a checkup, but I'm your Ananibo na condition haziishi, itabidi tuende Harambee.
Oh, na conditions haziishi, ibidi tuende Harambee.
Sahi hata ni maajabu ati tumekupata, unaweza nipeleka shule, unaweza toka kwa nyumba. I am tired. Wewe ndio umeenda kutafuta. Who told you to go through my phone? We were happy going home. Let the sleeping dogs lie.
But
I am a hard worker. I am tired of letting my hard work go to waste with your medical bills. Yes, I cheated on you with your boss. Because number one, hata sijaonana na wewe for 2 years, we have not been sharing the bed. So you only thing you want to do is stay with our child. What about me? Mkona attachment sana ya nyumbani kwenyu, you forget that you're supposed to make your own homes. If your mother and your father had not made their own home, you wouldn't have had their home. Hii relationship mimi nina gain nini? Because I'm just working. There's no sex kwa sababu unakunywa pombe na dawa, you are depressed.
I want to do more.
There's nothing. For 2 years kwa bed, I'm lonely.
Sasa
I've done enough. I've just explained. It's been 2 years. At this point, I have give Ebu let him share with his people. Wakuja hata one week wakae na yeye. Wamuongeleshe hapo. Do you know how much, do you know taking care of a person who needs physical therapy, physiotherapy, physical therapy, medicine, on top of that anakunywa and putting others ahead of
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
You want us to go back together. You want me to go back kuangalia kwa nyumba. Kwanza dada yako amerudi, amekuja kukuangalia.
Mama Kate, lazima tu uongeleshe mtu vibaya hivyo. Si uongee tuongee tu vizuri.
Nimeongea vibaya aje? Nimemuuliza swali. Has any one of your people come to help you? The time yenye sijakuwa around?
Unajua si kila kitu unafaa kushare na watu. So sijashare kitu chochote na mtu so far. Naongojea tu to solve. I'm trying my best.
Haujashare na kitu mtu so far.
Yes, I want us to solve.
It's been 2 years. It has been 2 years of me taking care of you.
Uh-uh. Yes.
Na biashara yenye tulianza pamoja.
Yes.
Me alone with your child, your business, your home, your illness.
Yes.
Na hujashare na mtu kwenyu nyumbani.
Mi sijashare na mtu ati tumekosana ukaenda. So, yes.
Oh. Okay. Tumekosana bado.
Please, jaribu kurudi chini. Jaribu kuunderstand.
I'm not even mad, Baba Kate. I'm just trying to explain, okay? I am not coming back. Nilisikia, I was called here with after ulikuwa around, I think, and I was told ulisema ati unataka turudiane.
Yes, naomba turudiane.
What are you going to give me that's different from what we are doing now? Have you understood why I did what I did?
Yes.
Why?
I understand ni vile maybe nimekuwa si kusupport. Yes, you have been so supportive.
You're still not supporting me. Okay, you pay, you know what? Let me tell you what my problem is. Ya kwamba mimi tu after tumeoana na wewe, 2-3 years happy marriage. Then unfortunately the accident happened.
Yes.
I did not wish for you that to happen. And that's not the reason why I'm leaving. Sawa? But umenipea mzigo ya kukuangalia sana. Sasa nikuangalie wewe, niangalie mtoto wako, niangalie biashara yako, na bado nijiangalie mimi.
But I'm now recovering.
Nina familia kwetu nyumbani. Ndio hiyo familia yako kwenyu nyumbani. Do you remember that when you were beginning this business that has been taking care of you for 2 years, ulinipatia portion ngapi ya pesa yenye ulikuwa una earn na hizo containers business zako za malori?
Mama Kate, kuna mahali you understand.
Mimi nimeuliza, ulinipatia portion ya pesa ngapi?
Unajua,
Sababu ilikuwa kidogo sana.
yes, I have a reason.
I am a hard worker.
So, yes, that's why nilikupatia hivyo.
I'm a smart worker. I've made hiyo pesa kama haingekuwa na profit ama hiyo biashara haingekuwa na kazi, hiyo capital ingekulipia your first medical bill. It's been 2 years.
But I had a plan.
You should respect me.
Si nilikuwa na plan ya kuiongeza.
When baba unapata pesa, Baba Kate, unapata pesa unakunywa.
Saizi vile niko mgonjwa naweza jibuyia, nitatoa wapi pesa?
Bado uko mgonjwa lakini unaita Samaritan mkuje kwa Eastern TV tuongee hii maneno. You can't even go to uangalie one of the boutiques kama zinafanya kazi.
Yes.
In fact, hiyo biashara isahau. Forget it. Ni yangu.
I trust you. I trust you. Sasa mbona nishinde nikifuata nyuma?
No, it is now mine. That is my legacy, okay?
If you want the capital yenye ulinipea mimi nakurudisha. Ulienda ukafungulia mama yako biashara ya milioni ngapi? Hiyo biashara ya milioni ngapi iko wapi sahi?
You know,
Do you know why they can't help you in your sickness? 2 years leaving you to me. Because they are ashamed.
with what?
Mimi nimefanya everything I can. In fact, unafaa tu ukue happy I am. You should just let me go.
Yes, I'm happy. Thank you. Thank you for everything.
You're happy that, well, you're happy. I'm not.
And thank you, thank you, thank you for everything umenifanyia.
Don't fall into my traps.
Na sijakataa. Na mimi nataka,
Ulifungulia wazazi pesa, ulifungulia wazazi biashara ya pesa ngapi?
yeah, ilikuwa three quarter juu yake, but so iku nilimfanyia hivyo kwa sababu
Mm.
Hao watu hawajui kufanya biashara.
unajua she's smart.
I've been taking care of him after amefungulia biashara ya mama yake.
Mm.
This biashara kubwa sana, I think 3-4 times the capital yenye mimi alinipea.
Mm.
But mine ndio imekuwa ikimlisha all this time. Am I really a bad person kufika mahali niseme, you know what I've done? Hakuna mtu ananisaidia.
Unajua kuna mahali haelewi Samaritan.
Hakuna mtu ananisaidia na huyu mtu.
Mm.
Wale lazima wapatie mingi kwa sababu
Emergencies, amekunywa na dawa, emergencies kwa hospitali.
Mm.
Ni mimi, I'm tired.
Kate, Mama Kate,
Kate is at school.
I miss her. Ndio maana hata unaona namuita
Me, by the way, the only reason I tolerated you and was there to help you with you because you had already spite me when you I'm your, by the way, unajua kwa nini wanaume wa siku hizi mkona attachment sana ya nyumbani kwenyu, you forget that you're supposed to make your own homes. If your mother and your father had not made their own home, you wouldn't have had their home.
Mama Kate, lazima ningefanya hivyo kwa sababu nataka wasikuwa wanatu disturb.
How ija justify how you will trust your parents with more than me who's yours?
Unajua hawezi kuja. Unajua like now hawezi sikia wakitupigia simu kutuitisha kitu penye tuko.
Kwa sababu ya nini?
Yeah, kwa sababu wako na sisi pia.
Even if I had money, that doesn't mean that I should be left to deal with this alone. Wacha nikuambie, hii kesi ya leo ni tofauti sana sababu si pesa. Mimi ndo niko na pesa in this scenario. Na mimi sijakufichia pesa ati nimekufichia, nimekulipia hospitali, nimesomesha mtoto.
Yes. Thank you. Yes. Yes.
Is your rent paid? Hata saa hii pahali siko kwa nyumba imelipwa.
Yes.
Kuna wifi, kuna kila kitu. I am a very hardworking person.
Thank you.
This is my problem. Hii relationship mimi nina gain nini? Because I'm just working. There's no sex kwa sababu unakunywa pombe na dawa, you are depressed.
I want to do more, more.
There's nothing. For 2 years kwa bed, I'm lonely.
Sasa
You take
I'm only human.
friends, I've taken around 2, 3 times in 2 years.
alcohol. You normally take alcohol. Mm-hmm.
After
Have you tried talking to him about kuacha alcohol pengine? Why do you take alcohol?
mimi hata sijui rafiki yake ni nani.
Yeah, unajua kuna zile masaa unakaa,
I don't know even who to help him. Marafiki zake walimehepa after he got the accident.
Mm.
kuna
Mm.
I've really helped this person. Nimekaa na yeye.
Si wache tumsikize basi.
You will have to let me go if you really want to listen to him. I'm here mad.
Unajua you're talking too much instead of letting him talk. Unajua we are here to solve this matter.
It's my turn to talk.
If hamtaki, wachaneni in good faith. Wacheni kuachana na ma.
Mimi simtaki.
Unaona?
Mimi simtaki Samaritan.
Nataka utulie kidogo. Nataka tujue why do you always drink?
sometimes friends wanakuja wanakutoa nje.
Mm.
Unajua nimekaa around 1.5 years sitembei.
Mm. Mm.
Sasa in that time wakikuja wakinitoa nje, tukitembea tembea kaa njia moja ya kujikumbusha vile huku nje kuko.
Mm. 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 Mm.
So you take at least one or two bottles,
Mm. Mm.
On medicine.
narudi kwa nyumba.
Heavy medicine that has strict instructions. Sasa you're pleasing your friends and me, your wife who's taking care of you and your businesses, niko kwa home mad in a cold bed.
I'm sorry about that.
No, you cannot. Seriously, you cannot be serious. Mimi nimechoka. I am tired of this. I don't want this marriage. There's nothing for me. In fact, mimi ndo napeana.
I'm ready, I'm ready, I'm ready to change.
And where it is, I am bleeding out my pores. Damu yangu ninamwagia and I'm tired. Tell your parents, tell your people to come help you in this situation. I paid the house. Isn't it? It is fine and well, and just let me go.
Yes.
And I'm not leaving the business to you. And neither am I leaving the child because I have put in too much. This is my argument. This is my whole... Hakuna relationship kati yangu mimi na wewe. Work with your people so they can help me to take care of you. Unawaacha tu. And then when you had money, if I can, nikijikumbusha, just when I'm trying to say he's my husband, I can stay. I can say when he was healthy, he preferred to invest in them more than me.
I had plans, I had good plans for you. Ni vile tu nilienda nikapata hiyo attack kidogo kidogo, so vitu zikaharibika, but I still have plans. Soon, hata daktari amesema I'm progressing well. Despite na hiyo argument, sijui medication nini, but I try my best doing exercises and I'm sure next 3-4 months nitakuwa nimeanza kutafuta kazi.
Who's going to pay for them? Sababu mimi nasema siendelee kulipa hizo therapy sessions.
So her problem is paying your Hospital bills. Unaona?
Yes, I'm footing this alone. Your people, where are they?
Do you feel like unamfinyilia sana kulipa mambo ya hospitali?
Na hasai
Unafeel hivyo?
Yes, I feel kwa sababu I'm already organizing an harambee back there huko nyumbani.
hiyo harambee nakwambia uende ujipange and don't involve me.
Were you never part of that harambee?
I don't care. At this point I don't.
Mlianza kuipanga lini?
Yeah, last month.
Mlianza kuipanga last month.
Yes.
Has she been part of the harambee?
Yes, she is part of the harambee.
Na mmekuwa na target ya ku
Let his people help him with the millions he was ready to invite.
Mama Kate, unaweza acha kuongea vibaya tu, please, we try and solve this matter.
Okay.
He's saying that you've been part of that harambee. Kwani sahii kumeendaje tena you're not part of?
Nimedecide sitaki. Wacha watu wake wamsaidie.
Watu wake wamsaidie. You're not going to involve yourself in that harambee.
I may have done enough. I've just explained. I've just explained. It's been 2 years. At this point, I have give. Ebu let him share with his people. Wakuja hata one week wakae na yeye. Wamuongeleshe hapo. Do you know how much, do you know taking care of a person who needs physical therapy, physiotherapy, physical therapy, medicine, on top of that anakunywa and putting others ahead of our friends? They did contribute something because, yeah, it's true. Walikuja wakashare kitu. Friends are good, but compared to them and me, who should you have been taking care of that at that time? Ulikuwa unafaa kuwa una consider nani? Weigh the sacrifice yenye mimi nimegive at this point. It's been how many years? Ningekuacha, by the way, immediately. Kwanza after unajua ulikuwa umepatia mama, ulikuwa na pesa, by the way, he was very moneyed. He was okay, which is a man with money is to be celebrated. Why not? He's going to provide for his family. But he chose them. Aliwafungulia biashara. Kwanza kwa nasia kwa malls zingine hapo zimejengwa na huko nyumbani nyumbani zinakaa. Sasa mimi ning'ang'ane na biashara zangu za viosk za mtumba, but God ni nani, mikono yangu imebarikiwa. I multiplied. That's how I was able to pay for his bills for over 2 years.
But he contributed to your nini as well.
Now I'm just, yeah, with favorism. And now he's waiting, he's wanting, anataka too much from me. Mbona haulizi hao watu wenye alipatia mamilioni, iko wapi profit yenye mmefanya, hata mnikopeshe, hata msinipe, why don't you loan me? These people don't care about me, they don't consider me. Wameniachia all of the burden, all of it. Hata mtoto wangu mara ya mwisho kuenda huko nyumbani ni lini? When? Kuna
So issue yako kubwa ni gani?
issue yangu kubwa ni I'm tired of footing the bills because no one is helping me in this. As much as I need the moral support and there's none, even from him. Watu wao wako wapi? It's been me and my people. My people si ati wako better off. Mimi hata sijaipatia watu wa kwetu capital ya kufanya nayo biashara.
But yeye ashaikopea.
Na nimemtegemea. So what? Hakuna mtu amerefuse. Mimi si pia mimi nimemlipia huyo hospitali for 2 years with profit. That's because I am hard work.
Mama Kate, there is one thing I don't want.
Yes.
What?
Staki, mimi ndio nilimeet na nyinyi kwa barabara, si ndio? Na nikaangalia simu zenu.
Yes.
Na ni vibaya sana kujijustify because of some things that are not okay. Mi na understand umeambiwa kwamba umeadmit that you normally take alcohol ukiwa bado ukitumia dawa zako.
Yes, I do.
Una admit hiyo ni makosa?
Yeah, hiyo ni makosa.
What will you do to make sure that umeweza kumaliza kukunywa, kuacha kukunywa pombe ukitumia dawa? Ama uweke pombe tu kando uendelee? I feel like this is part of the many causes zenye zinafanya nyi wawili mkosane. Unaona?
Yes.
Na hiyo ni makosa. Na mngekaa chini muongee, umwambie, Baba Kate, ama muite tu babe, wacha hivi na hivi na hivi na hivi, wacha kufanya hivi na hivi na hivi.
Nimetry kupigia watu wao simu, kujeni mnisaidie, I'm overwhelmed. I need to go deal with the shipments zenye zinaingia. We are busy, oh, tunang'ang'ana ndio mvua imekuja, wacha tulime huku there's no help coming from them.
Na have you tried maybe, umesema kwamba unaona ni kama ana enjoy kugonjeka, unaona?
Ana enjoy kurelax.
Why don't you have you read the latest nini doctor's report? Maybe kuweza kujua.
So what? Huyu mtu ako na energy ya kutembea kwenda kuendea mtoto na kukuja hapa. He has energy to go to the office and see what's happening. This is not a completely disabled person.
So unaona anajifanya wewe.
Mimi niko sure. I know he's sick. Mimi I was there ni hizi vitu zikifanya, but it's been 2 years with physiotherapy. You know how expensive that is. Profit yangu, I'm just trying, you know what, business yangu haiwezi kuwa yote ina go into you, and you have your own family who can also help. Si hata me I'm trying to, but kwa sababu hata hakuna help mnanisaidia me, I'm going to leave you completely. I've done what I could. Husband, you give me help. Mimi hata bado hujani convince utanisaidia aje. What would be your game plan?
My game plan number one Nilikuwa nataka kukushukishia hiyo mzigo ya kulipa hizo bills. That's why I'm planning for an harambee. Yes.
Sasa hiyo pesa ya harambee ikiisha, Mungu wangu, umepatiwa tuseme 50,000, ulipe hiyo rent, unaishi, you live in a very expensive apartment.
What's your target on the harambee? Una target pesa ngapi?
I need around 250.
250.
Yes.
Can you imagine sisi begging 250,000?
Na
Hiyo harambee, don't count me in. Let your people take care of you. This time, let them take care of you.
kwa nini unaongea hivyo? Kwa nini usikuwe positive about hii mambo yote yenye inafanyika right now? Why don't you be so positive?
Nani ako negative?
You're talking so negatively about the.
Everyone wants me to take care of this man. In what way has he taken care of me in the last 2 years?
So it's a
We have been together for 7 years.
Hey, no.
Don't just count 2 years.
Marriage is a give, give, really.
I've been taking care of you for 3 years when I was
Yes. You've been favoring your family more. That is something I've always felt. It shows even with the money you chose to invest.
but sawa,
And they ate all of it, by the way. Hawajui biashara.
nataka kubadilisha.
Mimi hiyo kidogo ulinipatia inaenda kunifungulia branches 50 saa hii.
Uko na beef na wazazi wake?
Watu hawezi kupigia simu wakuulize unaendeleaje na uko na mtoto wao, ama wakipiga simu waulize, wanataka pia kusema wasaidiwe kidogo, sijui biashara zimeenda aje, wakwamuliwe, sijui nini. You know, actually watu had called me ati nisaidie biashara after you had given them all those millions, ati niwasaidie biashara imekwama. I did not. Baadaye sikuwasaidia kwa sababu mtoto wenyewe ako hapa mgonjwa, umemjulia, umeuliza tu how is he, ako aje, ndio amepigwa, ako na dawa, sawa.
So naenda kuchange, naenda kuwa fair.
Mi na need time.
Please, naenda kuwa fair in both families, my ile family yangu ya nyumbani na nyinyi pia, kwa sababu nyinyi ndio nyumba yangu, nyinyi ndio nafaa kujenga sasa hivi, nyinyi ndio my legacy.
My legacy sahi is my work.
Please try to understand.
Because I have given you, and I'm not even asking for a divorce.
We have
Do you see, do you notice that? I'm just telling you to give me time to figure myself out. Wacha niende nifanye hii biashara bila pressure yako. Wacha watu wenyu wanisaidie.
Sasa mimi nitakaa na nani?
Nipeni break hata ya mwezi mwaka moja. Let me work on this so I can, if in 2 years handling you and the kids and everything, I've been able to make this profit yenye ina sustain biashara hadi sahi and you in hospital and everything we need. I then ama give me time. Nipatieni time.
I promise to do better than before.
Give me time. And I promising is a lot because I see you getting drunk after rafiki zako wamekuja, and you know the journey zenye tumepitia na wewe.
No, no. I understand.
You know the hospitals, hospitali tumeenda mara ngapi, saa ngapi.
Najua.
Do you really consider me?
Najua. And I have good plans for you. Ni vile tu hutaki kunipea time.
I don't believe you. Wewe ukipata tu pesa tena utapatia mama yako elfu pesa mingi, alafu mimi unipee half of it. I know you. You are very biased.
Ukweli.
And that hurts my feelings because mimi na wewe ukianguka hapo it's me.
Nimelearn.
That's our place.
Unajua nimelearn. Kitu muhimu ni mtu kulearn something. I have already learned from my mistakes and I'm ready to change.
I'm not ready.
Why don't you just bring together your relationship? Mwache kushinda mkinini hivi.
Hey, I feel like wewe ndo umetucause.
Unaona kama yeye ana feel, kama yeye ana feel kabisa, si mimi na force mtu. He called me.
Umetucause.
Unaona? He called me akaniambia nataka hivi na hivi na hivi. Unaona?
Kwa sababu napenda familia yangu.
Unaona, because he loves the family. Unaona? Huyu ni mtu mwenyewe anakuforgive despite you cheating. Unaona?
I forgive him despite him not caring about me.
Hey.
But I was sick.
Oh, so that's an excuse for you being a shitty person.
I'm now getting better. And sasa inakuja vizuri. Hata uliona report. I'm getting better. Things are going to change.
Okay, now here is what I'm going to tell you. We've really spoken here and mimi sina mambo mingi ya kusema. Ona, tafadhali ambia watu wako wakushughulikia. Hiyo harambee msiniite mimi, sitoi hata chai. Sawa? Nime give. Give me time, give me a year and si promise kitu.
Basi rudi nyumbani basi. Rudi kwa nyumba.
Nimesema sirudi. Wewe hebu jipange. Si uko na hiyo pesa ya harambee? Hiyo harambee when it goes through, pay the rent. Make sure you find your way through this year. You are good enough to come here, it means you can walk. Nimekutoa pahali pagumu. Now I need a break so I can take care of my heart. Sawa? And my child, because you have failed to do this. Listen, I am and if you listen, I've said 1 year, I need a time of 1 year at least nishughulikie biashara yangu na watoto wangu na familia ya kwetu.
But she's our child.
Ask your people for help.
Please.
If they do not help you, that's your problem. This marriage is over.
Nisaidie tu na microphone yangu.
Chukua, chukua, chukua. This is over.
Si ungekaa chini hata at least muongee ndio mjue kama tunaweza sort hizi maneno zote.
Hapana, hapana.
Watu
Mama Kate.
Wewe muongee na yeye sababu hata wewe ndio ulitucause hii
huongea, hakuna kitu yenye.
Please, please.
maneno. It is you who hii mambo ingejulikana.
We.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show